Sababu Mohamed Dewji anasema shabaha yake yeye ni kuona timu ya Simba inaleta ubingwa wa Afrika, na inawezekana kwa quality ya wachezaji walionao, kwa quality ya benchi la ufundi la Simba kwa sasa, klasi ya mchezaji mmoja mmoja, wana uwezo wa kufanya chochote. Na of course daraja la kupanda sasa hivi ni Stellenbosch. Wakifanikiwa kumtoa, tunaangalia kule kwa RS Berkane kuna nini. RS Berkane sio ndo wagumu hivyo.
E bwana, mara tu baada ya mbinge mbinge hapa mjini ambazo zilikuwa zikimuhusu uwe Simba Sports Club kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu kuingia nusu fainali, lakini pia yanayoendelea kujiri ni mnyama Simba huyo huyo tayari amehama uwanja au amehamishwa, maana hii ni lazima, ilikuwa inatakiwa kipigwe pale Lupaso ambapo anakwenda kukutana na Stellenbosch. Kama sijakosea niko sahihi bwana?
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Sijangana chapia Stellenbosch.
Stellenbosch, uko sawa.
Bwana Simba kwanza uko kwema?
Mi ndo nashangaa, tusalimiane kwanza bwana. Yaani lazima kwanza tusalimiane kama ambavyo wanapenda kusema Mzee Juma Mgunda. Tusalimiane kwanza. Ujambo, mimi niko vizuri. Na wewe uko vizuri?
Mimi niko safi kabisa.
Uko bie?
Niko poa.
Haya, leta maneno.
Bwana Simba amehamishwa uwanja, anakwenda kule Amaan Complex. Pengine tuanzie hapo kwa upande wa Simba. Hii imekaeje kwao? Pengine wengi wameanza kuhisi tulishazoea kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa tunakwenda Amaan Complex. Hiyo umeichukuliaje?
Oh, binafsi sio habari mbaya sana kwa sababu Simba amekuwa akifanya vizuri pia kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na uzuri tu ni kwamba kwa sasa uwanja ule nyasi zake ni nyasi asilia, kwa maana ni artificial grass. Tofauti kabisa na walipokuwa wanacheza huko nyuma, ilikuwa ni carpet, kwa maana ni uwanja ambao ulikuwa ni kama ule wa KMC hivi, uwanja ambao CAF kwa sasa waruhusu. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kwamba kinachofanyika ni kwamba Simba anapelekwa Amani. Kitakachokosekana zaidi kwao ni ile atmosphere ya mashabiki, sababu mashabiki wa Simba ni wengi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini when it is come kwa pale Zanzibar, mara nyingi tunafahamu changamoto zao kubwa ni mashabiki wachache. Ule uwanja unaingiza mashabiki wachache, ingawa uwanja tu ni mzuri kwa sasa, nyasi asilia na mnyama anaweza akafanya kitu katika ule mchezo. Lakini mimi naweza nikasema sio habari nzuri sana kwa Simba, kwa sababu unapokuwa unacheza uwanja wa New Amaan Complex, Simba hawajauzoea ule uwanja kama ambavyo wameuzoea uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na watapata wakati mgumu sana. Na ndio maana nilikuwa naongea na mtu nikamwambia kwamba ili Simba aweze kufanikiwa kumtoa Stellenbosch katika hatua hii ya nusu fainali, wanapaswa kuhakikisha wanapambana, yani kumfunga ule jamaa si chini ya goli 3. Yani wamfunge jamaa si chini ya goli 3, kuanzia goli 3 kwenda juu, ili aweze kufanikiwa kushinda kule Durban magoli ya kutosha, kwa maana kule hata akipata goli 1, hata akipata goli 2 au asipopata goli kabisa, lakini huku tayari ana uhakika ameshafanikiwa, kwa maana kule hata akitoka sare it's not big deal. Sasa tuje kwenye uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba una DNA.
Una DNA.
Yes, Simba na DNA kali sana na uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Na Simba wao ndo wamekuwa wa kwanza kuipa heshima uwanja ule pale wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kwa sababu hata kama unafahamu ule ni uwanja ambao ulijengwa kwa sababu ya Simba. Wakati Simba wanafanya vizuri michuano ya kimataifa, wanatoka ugenini wanakutana na mheshimiwa hayati Rais wa awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin Mkapa hayati, na anauliza kwamba huu umati ni wa nini, wamekuja kunipokea? Anaambiwa kwamba hapana, hawa ni Simba wametoka kucheza ugenini, kwa hiyo mashabiki hawa wamekuja kuwapokea mara baada ya Simba kupata ushindi. Kwa hiyo Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa akasema sasa kwa hiki ambacho wanaonyesha mashabiki wa mpira nchi hii wanavyokuwa na mapenzi ya dhati na mpira, hapo ndipo akafikiria zaidi kwanza ujenzi ule wa uwanja, na ndio maana ule uwanja ukaitwa Benjamin Mkapa. Lakini chanzo cha uwanja kujengwa ni kwa sababu ya Simba Sports Club, na sishangai kuona kwa nini Simba amekuwa akifanya vizuri katika ule uwanja, na sishangai kwa nini Simba amekuwa na vibe anapokuwa anacheza kwenye ule uwanja na amekuwa akipata matokeo, ni kwa sababu ule uwanja wako na DNA nao kabisa. Ni kama vile Group O. Ukiwa na damu Group O, wewe unaweza uka supply damu, ukagawa damu kwa kila mtu, ila wewe kupata damu kwako inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo Simba ni Group O katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sasa wanatolewa pale. Kutolewa pale wanapelekwa New Amaan Complex. To me sio taarifa nzuri sana kwangu. Yaani labda Simba wao wenyewe wapambane Kufa au kupona, kwa sababu mazingira ya Zanzibar na Dar es Salaam hayana utofauti. Joto ni lile lile, bahari ndo hiyo hiyo ya Hindi tuna share, maji ndo haya haya, kila kitu ndo hiyo, atmosphere ndo ile ile. Tofauti tu ni kwamba hawatapata ile vibe ya kuona mashabiki wao wote uwanjani, ingawa watakwepo na of course watafurika, kwa sababu jukwaa la Urusi kule, majukwaa ya kaskazini, kusini kote, mashabiki watafurika, lakini sio kwa kama vile ambavyo ingekuwa katika uwanja wa Mkapa. Lakini kingine ni kwamba wachezaji wamezoea uwanja wa Mkapa. Hata namna ambavyo wanacheza kukimbia zile kilometers uwanjani, wanajua nikikimbia muda huu nafika sehemu fulani, wanajua nikipita wapi na napata urahisi gani hivyo. Lakini wamepelekwa Zanzibar, hawana budi kwenda kukubali kucheza, na hii yote ni kwa sababu tulifanya hapa katikati, lazima kuna watu hawapaswi kukwepa lawama, unajua.
Okay.
Kuna watu hawatakwepa, yes, kuna watu hawataacha kukwepa lawama. Unajua kuna wakati tunasifia sana wamiliki wa uwanja. Wamiliki wa uwanja ni serikali, na uwanja huu ulikuwa kwenye matengenezo, kwa maana maboresho kwa muda mrefu kidogo. Wanafahamu fika kwamba kuna michuano ya kimataifa. Wanafahamu fika kwamba michuano ya kimataifa ina faida gani kwa nchi. Wanafahamu fika michuano hii ya kimataifa inapokuwa inachezwa kwenye ardhi ya nyumbani inaleta testi gani. Lakini mwisho wa siku wakandarasi wamefanya kazi yao taratibu sana. Kila siku nasikia matengenezo yanafanyika, maboresho yanafanyika, mara kafu wanakuja wanafungia, mara pichi imekubali, imechezwa mechi, mvua imenyesha kidogo, uwanja umeharibika tena, tope jingi. Lakini yote kwa sababu tu mvua ikipiga hakuna mapaipu yale mabomba ya kufyonza maji. Mwisho wa siku maji yanatuama pale. Yanapotuama pale ni ngumu sana uwanja kuhimili tena vishindo. Mwisho wa siku wachezaji wanakuwa wanatifua zaidi pale, kwa hiyo uwanja lazima uharibike tena. So ule uwanja bado hujakamilika, na kama wangeamua ule uwanja ukamilike ungekamilika zaidi muda mrefu, kwa sababu ulifungiwa. Kusingekuwa na haja ya kusema kuna baadhi ya mechi sijui dabi, sijui mechi gani ichezwe, sijui Azam na Simba ichezwe pale. Hakuna haja hiyo. Kuna kipindi mimi nilikuwa naona uwanja unafungiwa, ghafla uwanja umerudishwa kwa ajili ya mechi fulani. Uwanja umefungiwa. Huu uwanja ulipaswa labda kutumiwa kwa ajili tu ya mechi za kimataifa kama Simba hivi wanacheza. Lakini hizi mechi zingine uwanja ufungwe kabisa. Lakini wakati uwanja unafungwa, wanaohusika wanafanya kazi yao kwa wakati gani? Je, wanawajibika kisawasawa ipasavyo? Je, wanafanya kazi usiku na mchana? Mataifa wenzetu, mataifa yaliyoendelea huwa hawalali. Imagine wana vifaa, wana miundombinu, wana kila kitu, wana vitu vya kisasa, lakini bado hawalali. Sisi hatuna vifaa vingi vivyo vya kisasa, lakini tunapataje usingizi? Utakuta watu wanagusa leo kidogo, wanagusa sehemu fulani kidogo, kesho wanagusa sehemu fulani kidogo, mara wamefunga TV pale, mara viti vimetolewa upande fulani, mara viti havijawekwa, mara huku leo wamegusa tu jukwaa kuu, labda leo wamegusa vyumba vya wachezaji. Instead ya kugusa vyumba vya wachezaji, pitch ndio kitu cha kwanza. Pitch ya kwanza, lakini pia jukwaa la mashabiki ndio vitu vya muhimu zaidi, kwa sababu pitch ndio namba moja kwenye uwanja. Mara baada ya hapo mengine yanafuata. So mimi naona ni namna tu ambavyo wamechelewa, kwa sababu uwanja kama ni matengenezo ulikuwa muda kidogo.
Ilikuwa ni muda kidogo.
Kwa hiyo paka sasa kama Simba atatolewa, kuna watu wanabidi wawajibike. Kuna watu inabidi kwenye nafasi zao waangalie kile ambacho walipaswa kukifanya kwa wakati fulani, kwa sababu Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ndio uwanja wao.
Shazoea kwa Mkapa hatoki.
Hatoki mtu. Sasa slogan ya Mkapa hatoki mtu, Simba ndo ameianzisha na of course ameitumia. Simba kapasua watu pale. Niambie timu gani kigogo aliyoenda mbele ya Simba akamfunga, ukiacha Raja Casablanca aliyompigia Simba goli 3 pale. Unaona bana, Simba amefanikiwa kumfunga Wydad goli 2, kampiga Ahly back to back. Anamvuruga tu pale. Simba huyo kampiga Horoya goli 7, Simba huyo kampiga Jwaneng goli 6, Simba huyo anapasua watu tu kila kukicha, kina Jesoura, kina Berkane, unaona kina Ahly, kina AS Vita Club. Kwa hiyo huu ni uwanja ambao Simba hasa naweza nikasema ndio uwanja kwao, kwa sababu wangeingia hawa jamaa Stellenbosch wangepasuka sijui na goli 2 goli 3 pale uhakika, yani kuliko hata hii ambayo sasa hivi Simba sasa wanaanza kwenda kupiga hamasa, unajua.
Lakini hii friji bovu ilitoka taarifa mara kwanza uwanja kwa Mkapa kufungiwa na wengi tukadhani itaenda Amaan Complex, ukaja kafunguliwa ikapigwa pale. Sasa saa hizi kwa ulazima, baada ya kuona hali ya uwanja ile ambapo mvua ilinyesha ikaonekana wanaenda tena kule Amaan Complex. Pengine tuzungumze upande wa hali ya wachezaji. Wachezaji ambao tunaona ni wageni, pengine ndio ile pitch kwa mara ya kwanza watakwenda kugusa siku hiyo, yani kwa maana ya mechi kama Elie Mpanzu, Kuna wengine wameshacheza na Azam pale. Tuzungumze kwanza kwa hawa wachezaji ambao wageni pia wanahitaji mechi hiyo, uzoefu upande wa uwanja huu.
Ni kweli, na ndio maana nimesema inakuwa inahitaji wachezaji wa Simba na Simba wenyewe kuenda uwanja ule wa Amani mapema sana kwa ajili ya kwenda ku experience mazingira, kwa ajili ya kwenda ku experience ule uwanja na capacity ile ya mashabiki na hali ya hewa pia, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawajaucheza kabisa ule uwanja. Ukiangalia utaona msimu huu Simba hawajacheza pale Amani, unaona. Ukiachana msimu uliopita kombe la Muungano, msimu huu Simba hawajacheza kabisa ni Amani, si ndio?
Mechi ya
Angalia
ile mechi ya Azam walicheza pale ilikuwa ya ligi ile inaanza.
mwanzoni mwanzoni, si ndio? Kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu
Ateba ndo alikuwa anagusa kwa mara ya kwanza ile
Ateba ndo aligusa ardhi kwa mara ya kwanza, lakini baadhi ya wachezaji wengi hawajapata. Hata Ateba ni mara yake ya kwanza, sio? Kina Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo utaona kina Deborah Fernandez waliwaka sana, lakini baadhi ya wachezaji wengine hawajapata nafasi kama kina Elie Mpanzu Kibisawala hajapata hiyo nafasi ya kucheza pale, alioingia dirisha dogo, lakini hata hao wengine ambao wamecheza hawajapata hiyo experience ya kutumia zaidi uwanja kwa sababu ni mara chache sana, ni mara moja tu wamecheza pale. Kwa hiyo mimi naamini, ninachoamini ni kwamba Simba mechi wanaitaka na wameshajua uzuri. Kocha Fadlu Davids anawajua sana Stellenbosch ameshawafahamu kwa sababu kipindi yeye akiwa kama kocha Maritzburg pale, lakini baadaye alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, anawafahamu, amekutana nao sana, kwa hiyo anawajua, anajua style of play. Kwa hiyo anaamini mbinu zake, ataanza haraka kuwekeza kwa wachezaji wake kuhakikisha anaweza kufanikiwa, kwa sababu wale Stellenbosch kitu ambacho wanacho wao, kwanza ugenini wanafungika, ugenini wanafungika. Wakuta timu ambayo ina uwezo wa kupossess na kufanya high pressing, wanakufunga vizuri sana, 2-3 hakika, lakini sio timu inayoruhusu magoli mengi sana hata ikiwa ni ugeni. Lakini nyumbani yes, walikomaa, wakajizuia, wakazuia, wakapambana, wakaotea hicho kimoja, wakatulia nacho.
cheki hata game ya Zamalek.
Wakiwa nyumbani wale jamaa wanakaza mno, yani kumfunga na kuwaishu sana. Kwanza wanajilinda, alafu wanafanya counter attack. Na wana uwezo mkubwa sana wa kufunga kwenye style ya counter attack. Watakufunga goli moja, goli mbili na wala hawatakuwa na shida yoyote. Wana rekodi nzuri sana katika eneo hilo. Kwa hiyo ili Simba afanikiwe kusonga mbele, anapaswa kumfunga huyu jamaa si chini ya goli 3. Ukimpiga goli 2, goli 3, safi kabisa.
Na inawezekana,
Ukienda kule inawezekana kwa Simba. Simba hii ni ya moto sana. Simba Elie Mpanzu. Na uzuri uwanja wa New Amani tunasema kwa sababu ni uzoefu tu. Bado Simba pengine wamecheza mara nyingi pale, lakini pichi inaruhusu.
lakini picha inaruhusu.
Uwanja ule ni mzuri sana. Uwanja ule ni mzuri sana kwa sasa. Uwanja ule ni wa nyasi asili, ambayo nyasi asilia ambao hata CAF waliopitisha. Kwa hiyo ni uwanja mzuri ambao unachezeka. Cha msingi tu ni mashabiki wa Simba kuimba mwanzo mwisho. Naamini kwenye uwezo wa Elie Mpanzu Kibisawala atawavusha. Uhakika upo, uwezo wake ni mkubwa sana kucheza uwanjani, kupiga sana pasi nyingi, kukimbia. Kibu Dennis the same, lakini pia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye utamuona kwenye matukio na ana uwezo mkubwa sana. Lakini pia Mukwala Dese ana uwezo mkubwa. Kwa mimi naona Simba ana uhakika wa kupata matokeo mengi.
Nilikuwa nakuja hapo Friji Bovu, ulivyomtaja tu Mukwala nimekumbuka. Unamwona Ateba mbele ya Mukwala?
Kwa sasa kusema ukweli, Ateba nilimpa nafasi kubwa sana. Lakini Ateba the way jinsi ambavyo anaendelea, kusema ukweli, jamaa anapotea ise.
Anakatisha tamaa.
Kuna namna ambavyo anakatisha tamaa na nataka nisikitike kabisa. Leonel Ateba ni mchezaji ambaye kocha ndo aliyemselect. Kocha alisema bana, mimi namhitaji, choice ya kocha kabisa. Bana namhitaji. Sina imani na Freddy Kublan funga funga. Alimuona mazoezini, alimuona kwenye pre-season kule Misri. Akaona kwamba hatatosha, lakini pia akamwangalia Mukwala, akaona pia Mukwala hatoshi. Kwa sababu Mukwala alikuwa anatokea zaidi pembeni na nini, alikuwa bado hajamzoea. Yeye akasema anamhitaji Leonel Ateba kwa sababu tayari alishamuona akiwa kule Uarabuni. Sasa bad luck ni kwamba Ateba huyo alifanya vizuri katika mechi za kwanza, unajua. Funga mechi ya kwanza kabisa ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, pasi ya Chasambi. Baadaye anafunga dhidi ya Al Ahli Tripoli, anaonyesha uwezo wake. Anakuwa tu anazoea kufunga kwenye ligi hivyo back to back, lakini mwisho wa siku kadiri siku zinavyokwenda anaendelea kupoteza ule uhalisia, anapoteza ile ladha, anapoteza ule umakini. Juzi tu mechi hapa imechezwa, anakosa magoli ya wazi kwa jana tu pale, magoli ya wazi. Yani yeye na kipa anapaisha, yeye na kipa anapoteza umakini. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anapitia kwa sasa, yani anapoteza umakini, na nafikiri hata miguu yake namna ambavyo sasa hivi anapiga mashuti yake hana nguvu. Kwa hiyo kunahitajika wanasaikolojia kwenda kumtreat haraka zaidi.
Ya, Ya Mutale amehamia kwa Ateba.
Ya Mutale amehamia kwa Ateba na Mutale amepona. Mutale kapona.
Mutale
Ateba tukimwahi atapona. Yaani Ateba yule tukamwahi anaweza akapona kwa sababu sio mtu mbaya. Unajua mchezaji mzuri ndio anafika kwenye box. Kwenye box anafika. Anaweza akawaokota wawili watatu akafika, kumaliza tu ndo shughuli. Yaani kupanda nini?
Kugadi mabeki huko.
Anaweza, ila kupanda mtungi shughuli. Atapinduka, atapinduka, atadondoka, atapiga shuti haina nguvu. Kwa hiyo anapaswa kuwaiwa haraka sana. Yaani Simba kama kuna watu wanahitajika zaidi sasa hivi ni wanasaikolojia. Kama baba yangu Murtaza Mangungu mwenyekiti, unaweza kuwa mwanasaikolojia, tumia hilo jukumu, nenda kamtibu Ateba. Nenda kamuulize bana unapitia changamoto gani? Kama kweli ana changamoto ya kisaikolojia kamsaidie mzee wangu Mangungu. Kama gari kuwaka ilikuwa changamoto ukalitibu. Unaweza ukashindwa kumtibu kweli Ateba?
Unamchokoza bosi. Mbona akimwena poa.
Wakimwaya anapona yule.
Tumalizie na hii sasa. Unaiona Simba Sports Club inakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho?
Simba kombe la shirikisho kufika fainali, yes, why not? Habari iliyopo ni kwamba Simba anaweza wachezaji wakavuna bilioni 2. Chukua hiyo 500 ambayo Mohamed Dewji aliitoa kutoka robo kwenda nusu, alafu jumlisha zingine ambazo kutoka nusu kwenda fainali, matajiri mno.
Sasa hizi wachezaji wa Simba mabosi.
Hiyo hela wapewi sasa hivi, wanapewa mara baada ya kufika fainali na kuchukua ubingwa. Simba wakichukua ubingwa, wakienda fainali bilioni 1, wakichukua ubingwa Simba wanaondoka na bilioni 2 wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa nini? Kwa sababu Mohamed Dewji anasema shabaha yake yeye ni kuona timu ya Simba inaleta ubingwa wa Afrika, na inawezekana kwa quality ya wachezaji walionao, kwa quality ya benchi la ufundi la Simba kwa sasa, klasi ya mchezaji mmoja mmoja, wana uwezo wa kufanya chochote. Na of course daraja la kupanda sasa hivi ni Stellenbosch. Wakifanikiwa kumtoa, tunaangalia kule kwa RS Berkane kuna nini. RS Berkane sio ndo wagumu hivyo. Simba anajua namna ya kucheza na Waarabu kwa sasa, na Fadlu Davids analijua hilo. Wachezaji wa Simba wengi damu zimechanganya, wako very active uwanjani na wanajua wanachokitaka ni nini. Wameshaonja kufika hatua nusu finali. Kwa hiyo hii hatua nusu finali inawatia morali kwamba tunataka tufike finali, tunataka tuchukue ubingwa. Na kingine, Simba ameshaombewa. Simba ameshaombewa.
Nilikuwa nakuja huko Ameshaombewa.
Simba ameshaombewa. Kwa hiyo mambo anateleza. Walimpasua yule jamani, bup, bup, magoli mawili. Kamara lini kadaka vile penati? Lini? Lini Kamara?
Na anajiamini kabisa.
Kamara anayaona. Alienda na alikuwa anaitamani Kamara, hata zingepigwa 5 Kamara angedaka zote.
Kwani naweza kana sema kwa nini zimeishia hapo?
Kwa sababu kama hata ile waliopiga ile ikaingia. Kamara alienda almanusura achukue.
Alienda.
Kwa hiyo wachezaji macho sasa yanaona, mizimu imeondoka, misukule imeondoka, mazonge mazonge yameondoka sana sana.
Kana kulikuwa kuna misukule.
Watu wanafukiaga pale vitu pale. Yaani wachezaji wanacheza wazito, miguu kama imefungwa nani, imefungwa simenti. Lakini this time wachezaji wananyumbulika tena kwenye maji, na kuambia ilikuwa ni maji. Uwanja ulitota, lakini watu walikuwa wanafika.
Upande wa Kapombe kule kuna maji kweli kweli.
Sasa lakini tazama Kapombe alivyokuwa anakimbia, anateleza. Sasa mwisho wa siku ninachotaka kusema ni kwamba kama wale Waarabu walilala wakawa wanapoteza muda vile, hawa jamaa walali. Faida hawa jamaa ni kwamba wanakaa kwenye eneo lao sana. Kama Simba aliweza kumunlock yule Constantine, why not ashinde kumunlock Stellenbosch? Mdogo sana. Stellenbosch ni mdogo sana kwa Simba.
Na ambapo alikuwa anadhamiriwa ataingia Zamalek. Simba alikuwa akijua safari Misri.
Watu wengi walijua Simba anatoka. Hata wewe ulijua hivyo Simba anatoka. Mimi peke yangu nilisimama nikasema Simba hawezi kutoka, najua Simba uwezo wake.
Kwa upande wa Stellenbosch na Zamalek tulijua kwamba hapa anapita.
Hapo sasa, hapo umeongea. Kwa upande wa Stellenbosch na Zamalek, Stellenbosch ushamuua kitambo mno, nilimuua.
Wewe mwenyewe uko shamuua. Kama mkeka ulikuwa
Nilishamuua nikasema huyu anapasuka kwa sababu yani wewe kwako umeshindwa kupata goli dhidi ya Zamalek.
aka surprise.
Unaenda kule kwa Zamalek eti ukapate goli. Zamalek ni miongoni mwa timu bora sana kwa sasa. Na kule Misri ukiacha Ahly, Pyramid, Zamalek wanafuata kwa ubora. Lakini jamaa wamefika kule wakakomaa, wakacheza kwenye eneo lao, wakapiga counter, wakamvamia jamaa akamweka. Mwisho wa siku karibu shughuli. Kwa hiyo kwangu ni timu fulani ya mipango, lakini sio timu ya kutisha kihivyo kwa Simba, kwa sababu Simba ina faida. Baadhi ya wachezaji wameshacheza South Africa, mtu kama Abdulrazak Hamza amecheza pale, kwa hiyo anawafahamu vizuri. Lakini pia Fadlu Davids mwenyewe anawafahamu vizuri, anajua mbinu zote. Katika timu ambazo Fadlu Davids hana excuse yoyote ya kuambia wana Simba kwamba kwa nini ametolewa ni Stellenbosch, kwa sababu wale sasa anawafahamu. Hata juzi wakati
Pengine kwa Al Masry alikuwa na excuse.
Wakati Orlando anacheza na Orlando anacheza na nani na Mamelodi Sundowns, alienda alisafiri hadi Afrika Kusini kwenda kuangalia ile dabi, alienda kuangalia. Anapenda sana hivyo vitu. Kwa hiyo anafahamu wale wachezaji, anafahamu falsafa yao, anafahamu kila kitu. Kupitia wachezaji alionao, to me naamini Fadlu Davids ana nafasi kubwa na Simba anaingia pale kama giant. Simba ni giant kabisa kwenye ile, sababu Stellenbosch hawa ni timu ndogo sana, timu chache, ni timu ambayo imezaliwa juzi tu 2016. Kwa hiyo ukiangalia ni wadogo, alafu pia kwenye michuano hii pia ni wadogo sana. Nilikuwa najaribu kuangalia takwimu, Simba yuko nafasi ya 4 kwa sasa kwa viwango barani Afrika, ana pointi zake 43. Ukienda kwa Stellenbosch ana alama 15, yuko nafasi ya 25. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo inajitafuta. Inajitafuta. Yaani bado sana. Ni timu fulani ambayo inajihangaikia kwa sasa, lakini imejengwa, ni timu fulani inacheza system ya kisasa zaidi, falsafa zao za wazungu, wanapiga mpira fulani wa kizungu, wa kisomi zaidi, wa kujihami zaidi, lakini pia kuhakikisha hawapotezi mipira kirahisi. Lakini sasa Simba hii ya Kibu, ya Mpanzu, ya Ahoua, yani Stellenbosch yule akikaa vibaya, akisinzia sinzia katika uwanja wa New Amaan Complex pale, anakula chuma tatu safi kabisa.
Ni hatari. Anakufa chuma ngapi?
Yaani anakula chuma tatu safi kabisa.
Kilo safi.
Akishakula safi, alafu hiyo mechi inapigwa Durban. Durban pale South Africa. Mechi inapigwa Durban, kutoka Joburg ni masaa 5 kwa basi.
Okay.
Kwa hiyo lazima upande ndege. Ndio raha ya South Africa. South Africa watu wapande sana basi. Ni ndege juu ya ndege kwa sababu wanaenda kwa mguu.
Lakini kwa mashabiki wanaoendaga mguu kwa mguu wale. Basi.
Hadi nimeshtuka.
Mkoa kwa mkoa.
Na of course hata ukiangalia hapa wanaondoka Watanzania wengi wanaenda kwa basi. Nimeona taarifa na nimepewa hapa, nimepenyezewa kwamba mechi inaenda kupigwa Durban. Masaa 5 kwa basi kutokea Joburg. Kwa hiyo wana Simba wengi wameanza kujiorganize kwa ajili ya hiyo safari. So naamini Simba ana uhakika wa kwenda finali.
Hiyo safari. Okay.
Na akifika finali, swala la kombe kwangu mimi siwa guarantee. Mimi Simba hata sasa hivi siwadai. Kwa kufika tu nusu finali siwadai. Wafika finali hiyo ni faida zaidi kwao, lakini wakichukua kombe inaweza ikawa na faida maradufu zaidi kwao. Kwa mimi nawaona Simba wakafanya chochote kile ambacho wanapaswa kufanya kwenye michuano hii. Iko kwenye mikono yao, kwa sababu hawa ni weusi wenzetu, tofauti na Waarabu wanapoteza sana muda. Akisha kufunga kwake analala. Na uzuri sasa hivi faida walionao Simba anaanzia hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajipime uwezo wake kwamba naweza nikampiga ngapi. Yaani Simba anapaswa kujikadiria.
Hata piga 3, 2.
Nikipiga 3, nikipiga 5, nikipiga 6. Kwa sababu ukimpasua yule jamaa vizuri, uhakika wa kwenda moja kwa moja hatua finali.
Na hii pia ni magoli vile vile.
Sana sana. Kwa sababu mfano akifunga magoli machache. Akifunga magoli machache, akienda kule ule mwamba anakutafuta.
Anakutafuta akakupiga zaidi yako
Anajiamini kwa kwake. Na uzuri tu Simba anafahamu Afrika Kusini ashaenda sana. Kwa hiyo kwangu sioni kama kuna hatari. Alafu Simba pia siku hizi anashinda sana ugenini pia. Ukiachana na hawa Al Masry, Simba ameshashinda dhidi ya Sfaxien, ashashinda dhidi ya AS Vita kipindi kile, ashashinda pale dhidi ya Plateau ya Nigeria. Kwa amekuwa akishinda pia mechi za ugenini. So to me sioni kama kuna namna yoyote Simba atawaambia watu, kwa sababu lenyewe ndio lidude, ligiant kwenye hii michuano, alafu huyu jamaa ndo anafuata.
akiwa na nafasi yake kwenye ranki namba 4.
Namba 4 kwenye renki. Haya, watafuta Watanzania waliopo namba 4 ni utampata nani?
Tanzania hawapo na chokoza
Nafasi ya 4 Simba na hawasemi. Yaani wametulia tuli, wako nafasi ya 4.
Lakini kuna watu wangeweza kuwa nafasi ya 4 ingekuwa shida.
Wangekunywa hadi supu. Kwanza mabango angewekwa mtaa mzima. Dar es Salaam yote mabango 4, nafasi ya 4, point 43, alafu supu angekunywa ng'ombe 100.
Ranki ya CAF.
Ng'ombe 100 angechinjwa. Lakini sasa Simba hata hawana habari. Sijaona hata wakipigia promo hiyo. Unajua ukishakuwa na sifa ya kuwa klabu kubwa, ukishakuwa na huo ukubwa, ukishakuwa lidude likubwa, hauna haja ya kufikiria vitu vidogo vidogo. Nafasi ya 4 Simba walikuwa wanaijua, lakini hawajawahi kuipigia promo. Imagine Young Africa wanavyoenda kucheza na wale jamaa walikuwa wanacheza na nani, MC Alger, eh?
MCL.
Yanga walishasema tukishawafunga tunaenda nafasi ya 5.
Tunaenda nafasi ya
Tunakuwa, yes, tunakuwa timu ya kwanza Tanzania kuingia nafasi ya 5 katika historia ya soka.
ilikuwa ya 5, tunamshusha mtu.
Hapo tunamshusha mtu, lakini mwisho wa siku Simba wao wanasema tunavuka, tunavuka, tunamtaka Mwamposa, tunamtaka Walidi, tunataka watuombee tuvuke.
Nilikuwa nataka nikuulize Bulldozer mzima.
Yuko poa.
Anasemaje?
Amesema sasa hivi haombei tena timu madhabahuni. Wakitaka maombi waje ofisini, waje kimya kimya ofisini.
Anaombea wapi?
Anasema mnanipa kazi ngumu sana kuombe.
Hivi anataka mwaliko, anasema wakimpa mwaliko tena anauhitaji.
Ataenda, ukimpa mwaliko ataenda, lakini anasema ukisema kweli sasa hivi changamoto, ukianza kuomba madhabahuni, anatakiwa aombee wagonjwa wapone, anatakiwa aombee watu tofauti tofauti. Na leo aanze kuombea na mpira tena.
Tayari nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.